Mjomba habari? Mjomba, mimi nimekupigia simu hii nataka nikuulize kitu kimoja unijibu. Hivi ule uzee ule aloka wanao Chama kipindi yupo Simba ule aliutoaga wapi? Uzee ule aloka wanao Chama kipindi yupo Simba ule ulitoka wapi? Maana mimi mjomba nakuuliza hivyo sababu leo sijauona ule uzee wa Chama ule, leo sijauona. Bo. Haiwezekani mjomba, mimi leo nishangilie Chama namna ile. Bo, sasa uwezi amini mjomba bwana wewe, baada ya Chama kufunga goli tu nikajikuta ndadi unanipanda tu hivi hivi. Bwana wewe, ni mara nikanyanyuka kwenye kiti nikaanza kushangilia. Bwana wewe mjomba, nilishangilia kwa ngami hatari. Ndio baada ya hapo sasa nimesimama na shangilia, ndio mara kumbukumbu kwa mbali kaanza kunijia kusema hivi mimi mtu ninashangilia huyu, si alishihama Simba huyu? Akili nyingine ikasema ni kweli Chama alishahama Simba. Huwezi amini eti kushangilia kote kule nikijua eti Chama bado yupo Simba, kumbe zamani alishatuhama bwana wewe. Basi ndio huwezi amini jomba, niliporudi kukaa kwenye kiti ndio nikawa ndogo tu hivi hivi. Yaani utasema ndege chondowele alokamwagiwa maji kwenye kiota chake bwana wewe. Bo. Ndio kutoka hapo bwana wewe nikakaa kimya. Sikushangilia tena mimi magoli ya Yanga. Bo. Lakini njomba, kilichokaniuma sana mimi kusema mbona uzee ule wa Chama tuloka tunamuona nao alipoka wa Simba leo sijauona. Kumbe ndio nimegundua kumbe Chama sisi akitufanyia makusudi. Yaani Chama Simba alifanya kutuonea tu. Alijifanya akijifanya nzema kusudi ili tunchoke, ili tunchukie, tusimpende aende Yanga. Na kingine Chama si tulisema hana mbio. Bwana wewe leo umekimbia bwana wewe. Mpaka ule dobu sijui dobi, sijui nani ule yule Ntale yule. Hata Ntale haingii ndani. Chama leo amekimbia hatari. Hivi Chama ndo wa kupata mbio leo.